Kuja msichana alikuwa mweupe, mnene hivi, na makalio kubwa, na alikuwa na heshima zake. Sasa ni siku moja tu nilimuona huko.
Eh? Ako na heshima zake, mimi sina heshima. Mzee, sijawajengea kwa hiyo boma. Sijafanya kila kitu kwa hiyo boma. Huyu kijana wako hana lolote.
Nikikasirika wewe, kama ningekula ile bakora yangu wewe ningekutandika.
Hakuna kitu kama hiyo mzee. Hakuna hakuna.
Hello hello guys, Mazola Cup Msafiree guys, kama kawa kama kawaida, mjua kile tunafanya. Guys, unajua Judas amesema mwenye aliachia mtoto ni wazazi wake wawili, unaelewa? Na sasa tumejaribu kureject kwa mama yake, mama yake hachukui simu, unaelewa? So tumejaribu tumepata baba yake, tumemleta kwa hapa hivi, unaelewa? So mzee uko aje?
Niko poa kabisa baba, kwa salama baba.
Uko salama kabisa? Haya, so unajua huyu?
Huyu namjua ni namuelewa, ni bibi ya huyu.
Na huyu ni nani kwako?
Huyu ni kijana yangu.
Huyu ni kijana yako.
Ndio.
Oh, unajua kazi yenye huyu anafanya?
Unajua ni askari anakuwa kwa boda.
Na huyu anafanya kazi?
Huyu afanyage kazi. Anakaga tu kwa boma.
Kwa nini anakaa kwa boma hawezi tafuta kazi?
Huyu ni mtu wa hata hajielewi.
Oh, ndio maana.
Ndio maana nakaa tu hapa. Analishwa tu na bibi yake.
Oh. Sawa, unajua wameona?
Wameoana hata mahali nimetoa kabisa.
Wako na mtoto?
Wako na mtoto.
Oh. Haya basi sawa. So kuna mambo ilitokea kidogo, ndio maana tumekuleta kama sasa mzae wa boma. Unaelewa? Unajua before tuchukue hatua, lazima tuende step by step tujue mambo iko namna gani pale, unaelewa?
Ndio.
So nataka Pricky akuelezee kitu yenye ili happen, then from there tutajua what next, sawa?
That's right.
Haya.
Wacha hata kwanza niwaangalie ndo nikiongea sasa tukue tunajua venye tunaelewana. Kama tuelewani mjue hakutaenda vizuri. Mzee, usha confirm mimi ni mtoto wako haswa kabisa kamili. Mimi niko kwa hiyo boma. Mimi ndo bibi kwa hiyo boma. Huu kijana wako amenioa, lakini hata siwezi sema kama amenioa sababu kazi ni kuleta wanawake kwa nyumba. Nakuja kwa nyumba nampata na wanawake. Nimeolewa na malaya, nimeolewa na mwanaume takataka, nimeolewa na mtu hata ajielewi kabisa.
Mama. Sasa umeanza kelele.
Hata si kelele.
Hata salamu kusalimia baba kwanza na kumuuliza nyumbani kwa namna gani.
Unajua hata saizi unajua ile heshima nilikuwa nimekupatia hata saizi sina, siko supposed kukupatia heshima. Nakupatia heshima kwa nini? Wewe mwenyewe ulikuwa unajua kijana wako venye anakaa, alafu unakubali niolewe na yeye. Wewe ungekuwa baba yangu mwenye umenizaa, ungekubali huyu mtoto wako aoe mtoto wako? Ungekubali kitu kama hiyo? Huyu mtoto wako mimi nimetoka, unajua pali nimekuwa. Hizo pesa zote nimeng'ang'ana kutafuta tuishi vizuri kama familia. Alafu nakuja kwa nyumba napata kijana wako na mwanamke. Wewe unafikiria mimi nilisikia aje?
Na huyu mwanamke anasema pia aliwahi kuja kwenu.
Hata ngoja, hata kama alikuja ama kukuja, shida ni nimempata kwa nyumba yangu. Na mbali kumpata kwa nyumba yangu, msichana mwenyewe ananiambia wamejuana zaidi ya miaka 3. Hizo miaka zote tumejuana na nyinyi. Amekuja kwa boma, wewe mzee unamjua. Mbali na hata wewe kumjua, kijana wako ajui pali mtoto wangu kijana yuko. Kazi yake ni kutembea kila mahali na wanawake. We kama ungekuwa mimi ungefurahia? Mimi kenye imefanya nikakupigia simu hizi saa zote na ni insist mzee, ni insist ukuje hapa, ni munisaidie. Nataka kujua huyo msichana alikuja kwa boma kama nani? Si umesema mimi ndio bibi, mbona unamkubalisha alete msichana mwingine kwa boma?
Nauliza ulimpata msichana wapi huko? Kwa boma kwangu ama kwake?
Alikuwa kwa nyumba yangu na akasema anakujanga kwa boma. Mnamjua. Sasa kama mnamjua, mimi ni nani? Mimi ni nani?
Huyu alifanya harusi na yeye, si ndio?
Walifanya harusi. Na msichana anasema nimesha tu muona wakati mmoja tu wakati alikuja kwa matanga.
Msichana mgani? Huyu mwenye anasema?
Huyo anasema. Sijui kama dia anasema alikuja msichana alikuwa mweupe, mnene hivi, na makalio kubwa. Na alikuwa na heshima zake. Sasa ni siku moja tu nilimuona huko. Yeah.
Oh.
Ako na heshima zake. Ako na heshima zake. Mimi sina heshima. Mzee, sijawajengea kwa hiyo boma. Sijafanya kila kitu kwa hiyo boma. Huyu kijana wako hana lolote, is a very useless man. Kenye hata wewe unakula, hata venye saizi umelewa. Nani hiyo pesa imetoka wapi? Haijatoka kwa mfuko yangu. Imetoka kwa mfuko yangu. Sasa mimi ndo nakuwa sina heshima. Nakuwa mimi sina makalio. Makalio inaleta pesa. Makalio inaleta pesa kwa boma.
Mama kuwa mtulivu, mama kuwa mtulivu tafadhali na kuomba. Kuwa mtulivu.
Nani amesema mimi si mtulivu?
Kaa mtulivu.
Nani amesema mimi si mtulivu? Wewe na baba yako. Mimi si mtulivu.
Wacha wacha.
Saizi ndo umejua mimi si mtulivu.
Mimi nimepea mzee time.
Saizi ndo umejua mimi si mtulivu.
Tumeita mzee, tumeita mzee, tumeita mzee, tumeita mzee aongee.
Kijana wangu ako wapi? Kijana wangu ako wapi? Hapana, wacha kuniambia. Mzee amekuja, mzee amekuja. Hakuna kitu ya maana ananiambia. Anasema tu msichana alikuja kwa boma, msichana mweupe. Mimi mwenye nilikupata naye alikuwa mweupe.
Hiyo inamaanisha umekuwa malaya. Kazi yako ni kutafuta wasichana kila mahali. Huyo msichana tulikuwa naye alikuwa mweupe. Mzee aliona msichana mweupe. Alikuwa mweupe. Hiyo kala wewe ukiona inafanana na yangu. Kijana wangu ako wapi?
Kijana ako nyumbani.
Wacha nikae mzee, niambie mtoto wangu pali yuko.
Ah, mtoto wako sijamuona mimi.
Mzee, ngoja.
Sikia.
Sijamuona.
Ngoja.
Mtoto wangu ako wapi?
Mtoto ako nyumbani. Mtoto ako home.
Mtoto wangu ako wapi? Ongeeni. Mtoto wangu ako wapi?
Mtoto ako nyumbani, nilipeleka mtoto nyumbani mzee.
Mzee, mtoto wangu ako kwa boma.
Mtoto ako
Mtoto wako sijamuona.
Mtoto hajaonekana.
Na kama
Mtoto wangu hajaonekana. Mtoto wangu ako wapi? Mzee amesema hajaona mtoto kwa boma. Wewe umeniambia ako kwa boma na baba na mama. Baba ndo huyu. Mtoto ako wapi?
Na unakuwa mkali. Mtoto ni wetu sisi wote. Si umeita mzazi hapa?
Mimi ndio mama. Mimi ndio mama.
Tumeita mzee hapa.
Unajua nilimbeba miezi ngapi? Ile uchungu nilikuwa na hospitali. Ulikuwa? Were you part of it?
But I'm the father.
Mimi nimetoka boda. Nimekuja kwa nyumba, umenifanyia hizo mambo zote. Hata hiyo tuweke pending. First of all, mzee amesema aliona msichana kwa boma, msichana mweupe. Inamaanisha uko na watu wengi.
Ni rafiki.
Mwenye tulikuwa naye alikuwa mweusi. Sio mweupe venye baba yako anasema. Mtoto wangu ako wapi? Pia mzee amesema mtoto hayuko kwa boma. Where's my son?
Mtoto wako nyumbani.
Where's my son? Mzee, mjukuu wako ako wapi?
Mimi
Mama anajua mahali
Mjukuu wako wapi?
sikiza, sikiza mama, nikwambie.
Mniambie, mniambie haraka, mniambie.
Mtoto wangu ni huyu.
Hatua yenye nitachukua.
Sasa
Hatua.
Ngoja tu angalia.
Mniambie,
mtoto wangu ni huyu. Sasa mtoto wenu mshughulikie. Sasa kama huyo ama vile mwanamke mlikuwa naye ndiye alibeba mtoto.
Hapana, hakuna kitu kama hiyo yenye ilifanyika.
Msiniulize mtoto wenu.
Mtoto wako mimi
Mimi mtoto msiniulize. Na nakwambia usiniulize hali ya mtoto wewe. Hata usiniulize hali ya mtoto. Mshughulike mtoto wenu.
Ni mjukuu wako ama si mjukuu wako?
Wewe.
Ni mjukuu wako.
Mjue mahali mlipeleka mtoto wenu.
Ni mjukuu.
Mtoto ako nyumbani na mama.
Where's my son?
Mimi ndio nilimpeleka nyumbani aende kukaa na mama kwa sababu
Where's my son?
Kama mtoto ule msichana mlikuja naye, ujue kama ni alibeba mtoto. Msiniulize mtoto tena.
Akabeba mtoto, kwani mtoto ni kijiko inabebwa inaenda nayo?
Mimi msiniulize hali ya mtoto.
Sawa mzae. Nyumbani unakaa na nani?
Na bibi yangu sisi tuko wawili.
Hakuna mtoto anakuanga.
Sijamuona hata.
Mbona unadanganya mtoto ako na wazazi wako?
Uliza mzee hiyo siku mbili, hiyo siku mbili amekuwa akiingia kwa nyumba saa ngapi?
Niko na mashahidi.
Pigia mama simu.
Mashahidi wako hapa.
Si umeambia huyu amesema amepigia mama simu.
Mbona mama yako hashiki simu?
Kabisa.
Wewe umekataa kupigia.
Mpigie simu, mpigie simu, mpigie simu, mpigie simu muongee na yeye.
Mbona wewe umekataa
Ashiki simu.
Yeah.
Nyinyi wote hata mwenye tumeleta hapa atusaidie kutatua amekuwa witness. Tumepiga simu, tumepiga simu, mama yako ashiki simu. Kabla sijachukua hatua, nimeamua tuzungumze kama boma, kama familia. Tujue pali mjukuu yuko, mtoto wangu pali yuko. That is why I have not called the authorities. That is why I have not done anything, because nataka to solve first of all as a family. Kwanza tujue mtoto wangu ako wapi, number one. Number two, nijue huyu msichana mwenye umeshinda ukileta kwa boma ni anakuwa bibi wa pili, mimi siko kama bibi. Hii yote munijibu. Sababu nyinyi mnamjua kuniliko. Your father knows the girl. So mniambie.
Mimi huyo mwanamke simjui.
Kuna mwanamke amekuja nyumbani.
Nilimuona tu siku moja wakati ya matanga.
Alikuwa anafanya nini hiyo siku alikuja?
Wakati hiyo alikuja akasaidia wale wageni walikuwa huko. Akasema akawa mpishi. Hivyo tu.
Na pesa ya catering ilienda wapi? Nilipeana pesa ya catering.
Wacha nieleze.
Sasa labda ndiye alikuwa waketa ni ndiye alikuwa mpishi.
Wacha nieleze.
Hiyo sijui.
Huyo msichana si eti alikuwa mpishi. Huyo msichana ni rafiki yangu tu, tunakuanga tunafanyanga na yeye mazoezi hivi kwa gym nini, aliniamua kunipeleka matanga tu, tulikuwa na msafara tunaenda nyumbani. Akanipeleka nyumbani, ni msichana kuchangamka, kusalimia salimia nini watu na nini, akasaidia kupika na hiyo mambo ikaisha na tukarudi Nairobi. Hiyo mambo na hiyo msichana hakuna.
Nakuuliza, mkarudi Nairobi naye kama nani?
Ni rafiki yangu.
Rafiki yako namna gani?
Ni rafiki yangu wa zoezi, mali naendanga kufanya zoezi.
Mazoezi ya kitanda.
Hakuna mazoezi ya kitanda.
Unasikia ati alipatikana kwa nyumba ndani akiwa uchi.
Hakukuwa kwa kitanda, kumpata kwa kitanda baba.
Suruali yake ilikuwa kila mahali. Suruali yake ilikuwa why you lying to your father? Why you lying to your father?
Suruali labda alikuwa
Mbona unadanganya baba? Mbona unamdanganya?
kama alikuwa amebeba kwa bag. Mimi sikuona suruali.
Haukumbuki? Haukumbuki sasa, now you cannot remember.
Hakuna suruali ilikuwa. Sikuona suruali.
Alikuwa ameshikilia suruali. Na tena hata hizi mambo mingi, hizi mambo ni mingi sana. Mzee amesema msichana alikuwa mweupe. Mwenye mimi niliona hakukuwa mweupe. So that means wewe ni womanizer. Wewe ni malaya.
Hakuna mambo na womanizer. Mimi nakwambianga kila wakati mzee, nakwambianga kila wakati, Mzee
So you brought different girls to the house. Yeye si yeye peke yake. You're trying to mean that is not the only girl.
Mzee anakuanga na shida ya macho kidogo, na bado uzee imeingia, labda ni kuchanganyikiwa, amechanganyikiwa.
Lakini aliona makalio, aliona matako, aliona matako.
Lakini hakuona sura, aliona matako.
Matako kama aliona matako hiyo, mimi sijui kama mzee amechanganyikiwa kidogo.
So mzae amechanganyikiwa, wewe umechanganyikiwa lakini ukaona makalio.
Aliona matako.
Unajua mali alikuwa amekalia kiti, hata ilikuwa imetoka hivi.
Mm. Mm.
Sasa sina macho tu.
Makalio. Makalio ilikuwa.
Macho
Lakini angeona kala ajue huyu anakaaje.
alikuwa kwa mweupe,
Makalio aliona.
Aliona matako peke yake.
alikuwa mweupe, alikuwa mweupe, alikuwa mweupe.
Mm.
Alikuwa mweupe.
Mm.
The girl I saw alikuwa kala gani? Alikuwa mweupe ama alikuwa mweusi?
Rafiki yangu si mweupe.
Exactly. But your father saw a light girl.
Mimi niliona mweupe na mwenye makalio kubwa.
Mm.
Wewe ni yani wewe huwezi saidika.
So hao walifanya harusi.
Nani?
Huyo msichana alisema ashaikuja kwenu mkamrecognize kama bibi ya kijana yako.
Hapana.
Alisema hivyo.
Hapana, hapana, hapana. Simjui, nilimwona tu siku moja.
Msichana alisema hivyo, alisema hivyo.
Si ndio kitu alisema?
Alisema anakujanga kwa hiyo boma, mnamjua. Sasa ndo mimi wewe hata kama nataka kijana wangu, nataka pia nijue hii ndoa kama imeisha. Nijue mimi nikitoka hapa tumemalizana na nyinyi.
Sasa mimi
Nijue kijana wangu ako wapi, number one. Where is my son? Number two, naolelewa, mnaniletea bibi mwingine.
nakwambia, mimi nakwambia.
Mm.
Those are the answers I want them to give me.
Tafadhali nipatie na wakati mami.
Patia mzee aele.
Acha ongea.
Nakwambia mami, unajua vijana mama yao wanakuwa nini?
Mm.
Wanaongea kimoja.
Mm.
Sasa huyu na mama yake ndio wanajua hiyo maneno.
Mm. Mm.
Oh, ndio maana mamako hapatikani kwa simu.
Sasa hiyo washughulike
Ndio maana mama yako
Mama mpigie simu
wenyewe. Msiniingisha hapo
Mm.
atapatikana.
tafadhalini.
Mm.
Ama uende nyumbani.
Hiyo ni maneno ya huyu na mama yake.
Mm.
Kama ako na bibi mwingine sijui, lakini wewe mimi najua tu wewe.
Mm.
Ndio.
Mm. Hakuna bibi mwingine ako na yeye.
Mimi najua tu huyu.
Mm. Na huyo rafiki mwingine mwenye unasema walikuja na yeye.
Hawanijibu.
Mimi nakwambia niliona tu mgeni siku moja kwa matanga.
Mm. Mm. Sasa alikuwa anawapikia kama nani kwa boma?
Sijamwona tena. Mimi
Hey!
nilikuwa sema ati nimpishe ameletwa.
Baba ni rafiki yangu.
Mm.
Sasa ameacha kwa mpishi.
Ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu and she is a caterer.
She's not a chef.
She is a caterer na ni rafiki yangu. So
Ameacha pia kwa gym instructor. Ama we are talking about different women.
gym instructor ni side hustle yake yenye hakuna mambo na umalaya hapa.
Wewe ni malaya. Alala.
Like stop accusing me before my father.
Hizi vitu zote sikuona ukinioa.
Like nakwambia hivi, hakuna hizo vitu zote zenye unani accuse nazo hapa.
Sikuona hizi vitu zote. Nilikuwa nimefunga macho.
The lady is my friend, alifika nyumbani akasaidia kupika na nini ile kuchangamka kwa sababu nilikuwa na mziba na
I must have been very stupid.
Mm.
wewe haukukua.
Na kuuliza yeye kichwa hii yako inakuwa mzuri wewe. Umeshaniona mimi na umeshaona mkileta mwanamke kwa nyumba?
Hapana baba.
Unaiga nani wewe? Unaiga nani?
Mm.
Hapana. Ni rafiki yangu.
Rafiki yako. Umeshaona nikileta mwanamke kwa nyumba?
Mm.
Sijui baba.
Kama ningeleta mwanamke kwa nyumba, si mama yako angekuwa nje? Wewe jiua sana wewe. Nakwambia hiyo mara yako wewe, kama unaanza kuleta mara kwa boma, hata kwa hiyo boma yangu utatoka.
Mm.
Utaenda pamoja na mama yako.
So mtoto hakuna mtoto ushago.
Sijamuona.
Bro, si ulisema mtoto umeachia wazazi?
Mimi nakwambia na nakwambia mtoto wako nyumbani na
No, si mzee ametoka nyumbani na wanakaa na mama yako wawili.
mzee nimekuambia mzee sometimes anatokanga asubuhi sana na anarudi late, na hiyo ndio ukweli mimi nawaambia.
Mzee kwani uonangi mtu kwa boma wewe?
Jaribu kutafuta mama, tuongee na yeye.
Mimi naona bibi yangu.
Mm?
Mimi nawaambia, mimi najua na huyu mtoto, na huyu mtoto,
Mimi na bibi yangu. Huyu aulize mtoto mahali yako. Kama alipatia yule mwanamke yake,
Mm.
na huyu mtoto, huyu mtoto mwenye mnatafuta pia mimi ni mtoto wangu.
atoke aende alete huyo mwanamke kwanza.
But haonekani kwa boma.
Na mtoto haja mtoto wako.
Baba amesema kijana wangu hayuko kwa boma. Na wewe umesema umempeleka kwa boma, anakaa na baba na mama.
Mm. Mm. Mm.
Na baba amesema kijana hayuko.
Mm. Mm. Mm.
Naomba tu muniambie pali mtoto yuko kabla sijakuwa mtu tofauti.
Mm. Mm. Mm.
Si tuna solve kitu kama familia, sijachukua hatua.
Mm. Mm.
Kuna vitu mingi sana pia naanza kuinvestigate hizi.
Mm.
Juu naelewa ni kama kuna mchezo hapa mnanichezea nyinyi kama familia.
Mm.
Mbona mama yako hapatikani kwa simu? Na baba amesema mama na kijana wanajuana. Sasa ni wewe na mama yako mnanichezea cause baba amekataa, amesema hajamuona kwa boma.
Mm.
So where is my son? That is a question you need to answer me kabla tufanye mambo ingine. Nimekujengea.
Mhm.
Kenye unakula mimi ndo nimefanya. Uko kwa boda venye unashinda hapo ukisema oh akuangi akuangi akuangi. Hiyo pesa natoka kwa boda haiwasaidiangi nyinyi? Haiwasaidiangi? Hata we mzee, nani mara ya mwisho alikupatia pesa? Si ni mimi?
Ni wewe.
Alafu sasa mbona mna mention nilikuwa kwa boma, nilikuwa kazi, mlikuwa mnataka tukule nini? Hiyo kukua kwa boma si ina
Kwanza leo ameniletea kitu kidogo sababu nimekuja mguu.
Kwani anakuleteanga?
Ananiletea kitu kidogo kwanza ya ukunywa.
Kwani ni baba yangu?
Hmm?
Ni baba yangu?
Wewe huoni mambo imechemka, wewe unaona tu kitu kidogo.
Ni baba yangu?
Eh?
He's not my father. Kijana wako ndio yule. Kijana wako, take care of your father. Pea baba yako pesa.
Mtoto ako nyumbani Pricky.
Mnipatie mtoto wangu. I don't want to repeat
Oi.
So mzae hakuna mtoto nyumbani.
myself.
Hakuna mtoto.
Mm.
Hakuna mtoto.
Mm.
Na huyu na mama yake waulize mtoto.
Mm. Wewe mnaelewana na bibi yako, mnaelewana vizuri ama kuna mnasumbuana?
Sisi hatuna shida.
Mm.
Sisi hatuna shida. Na sija kili mtoto sijamuona.
Ila mm. Mm.
Sijamuona.
Sasa anaweza kuwa ako wapi?
Labda sasa kwa yule hiyo malaya yake anasemekana ati malaya yake. Sijui kama ni malaya ama ni bibi, lakini mimi na bibi najua utu huyu.
So huyu ni malaya.
Unasikia ndivyo nasikia ati analeta wanawake kwa boma. Hata yeye amekubali.
So anafanya vizuri ama anafanya vibaya?
Ah, hata nakwambia huyu hata anastahili kutoka atoke kwa boma yako kabisa, kafanya ukahaba yake huko nje. Nimekasirika. Nikikasirika wewe, kama ningekula ile bakora yangu, wewe ningekutandika.
Hakuna kitu kama hiyo mzee. Hakuna kitu kama hiyo.
So mzae, unajua mambo imekuwa ngumu. Na Pricky anataka mtoto wake. Pia kuna vitu nataka kuanza kuinvestigate. Unajua pia wanaweza kosana, Pricky asema anataka kuchukua ile nyumba alimjengea ushago. Unaona itakuwa mbaya.
Ai.
Hiyo nyumba hata baada ya kuchukua mimi si ati sina pesa. Nitaiweka chini yote nione mtakaa wapi.
Unaona sasa mambo itaanza kuharibika.
Sasa na ng'ombe zangu zote, na ng'ombe zangu zote zile nilipeleka.
Nitaiweka chini. Hizo ng'ombe nani alinunua mzee?
Ile nileta kwenu.
Hizo ng'ombe zinaenda kuchinjwa haraka sana na tunakula nyama. Ni nini mnaniambia?
Ile mahari nilitoa yote huko.
Mahari gani? Mimi nimeinvest nini kwenu?
Pretty, si ongelesha mzee na heshima kidogo, hata
Uende.
Mzee mgani?
heshima kidogo.
He's not my father.
Na tumemleta hapa, si mbona tumemleta hapa?
He's not ni baba yangu. How is he my father?
Mbona tumemleta hapa?
Mimi na yeye tumemalizana, gari ilishafika nikashuka.
Tunamalizana kwa namna gani?
Gari ilishakuja nikashuka. So why do I have to respect him?
Tumemalizana kwa namna gani? Tunamalizana kwa namna gani? Tuko na mtoto?
Ah, si mlikuja mlimletea bibi mwingine. That means me and you are over. The reason why we are here ni kijana. I want my
Mimi najua tu
Nani
son.
wewe, mimi najua tu wewe, sijui mwingine mami.
alikuambia mambo tuliongea na I'm telling you, ni rafiki yangu tulia naye nyumbani, hakuna mambo na bibi hapa.
Eh? Ulishamleta ukamwonyeshana, si mara ya kwanza, mbali na mazishi umemleta mara mingi. So that means she's part of the family. So he's not my father. I don't have to respect him. I want my son.
Okay.
I'm not going to repeat it. Unaona hii kidole? Hii kidole haitarudi tena.
So mzae,
And I am going to investigate everything. Kila kitu, all the accounts I'm going to check. Let me find something missing.
Hiyo maneno imekuwa ngumu baba. Sasa tutasaidianaje? Sasa mali yangu ati yote nilipeleka kwenu ipotelee.
So unataka kuforce ya huyu aolewe na huyu na huyu hataki.
Ah ah.
So washaleta msichana mwingine.
Mimi huyu sitaki aende mahali. Ah ah.
Nataka abaki kwa boma yake.
Ah, ah, boma ni yake, boma ni yake.
ATM.
So ule msichana alisema, mzae unajua usidanganye pia. Ule msichana alisema mshai miti na yeye. Ushaelewa? So nikimleta hapa akisema ukweli, unaelewa? Utafanya nini? Si utaaibika?
Mimi nimemwona tu safari moja. Safari moja tu wakati ya matanga, sijamuona tena. Sijamuona.
So hiyo story nyingine ni uongo.
Hiyo ni uongo. Hiyo ni hao wanajuana.
Nilete huyu msichana hapa.
Muite. Aletwe.
Na mtoto unajua mtasema mali yako ama ni mama ya
Kabisa.
Mtoto ako nyumbani.
bibi yako amemficha.
Mtoto
Sasa
Ama wewe unatokanga usiku uonange kama kuna mtoto kwa boma.
mimi hutoka asubuhi narudi jioni nikuwa zangu.
So wewe hujawahi ona hata kama unatoka
Akulangi lunch.
Eh?
Ukulangi breakfast.
Ah.
Ukuli lunch.
ukulangi lunch.
Chochote.
Mimi nikitoka si huwa ananipatia kitu, naweka kwa mfuko naenda kukula huko na wazee wengine.
Hata kama kuna mtoto hapo, hata salamu asubuhi. Umuoni aje kwa boma? Mnaishi aje nyinyi kwani?
Mimi nasema
Mliolewa kwa boma inakaa aje?
Ama uonangi.
unajua hata macho yangu wakati mwingine hata saa hizi hata
So uonangi, sasa unaguza macho.
Nani anakupigia simu?
Ni macho sionaga vizuri.
Ama ni mama yako anakupigia unakata.
Nani anakupigia simu?
Labda ni mama yake. Wacha aongee.
Shika.
Hawezi shika.
Kama ni mama yako.
Oh.
Unaona anakata?
Anakata anakata anakata. Una nimesema una mama yake wanajuana hawa.
Hii ni simu, ni simu ya kazi.
Huyo mama yako tutamtafuta. So mzae umesema uonangi mtu akiwa kwa boma.
Ah, sionagi.
So wewe unaonanga nini? Wewe unaonanga nini?
Amenijua.
Giza giza tu.
Na makalio ulionanga aje makalio na mtoto hauwezi ona mtoto?
Unajua wakati huo si macho yangu haikuwa baya sana. Nilikuwa nimevaa miwani.
So ukivaa miwani ndio unaona mtu.
Naona vizuri eh.
So sasa hii utuoni?
Baba na kijana, tabia ni ile ile.
Yeah?
Sionaga vizuri, sionagi vizuri.
Tabia yenu ni ile ile.
Mzae uko sure utucheze?
Si amenijua?
Ah, hapana, mimi sichezi.
Lete huyu msichana hapa.
Mlete.
Na atakuaibisha. Nimlete?
Mlete.
Haya.